Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarimu. Nasema usiache kuendelea kusubscribe channel yangu hii kwa lengo na mazumuni kuzidi kupata faida na masomo yanayokuja, kuendelea kunufaika zaidi, kuendelea kunufaika zaidi. Basi ndugu zangu, kuna wale ndugu zetu ambao wako nje ya nchi wanahitaji huduma za aina mbalimbali, wanahitaji waweze kupata dawa, wanahitaji waweze kupata mabadiliko katika yale wanaoyafanya huko waliko. Tunasema dunia ina mitihani, dunia ina mitihani mingi, lakini tusiwe sehemu ya kukata tamaa juu ya mitihani hiyo, tusiwe sehemu ya kukata tamaa juu ya mitihani hiyo, kwa sababu wengi wamepoteza matumaini. Wengi wamepoteza matumaini ya maisha. Kila wanachokifanya akiwezekani, kila wanapopambana inashindikana namna maisha yaende. Sasa usisite, ni mimi Mwalimu Abdukarimu, bado niko na wewe, sikuachi, sikutengi. Niko pale kwa ajili ya kukusapoti, na kukusapoti kwangu mimi ni kukuletea mafunzo, ni kukuletea miujiza, ni kukuletea mambo yenye faida za aina mbalimbali. Hilo ndio jukumu langu kubwa. Na hapa leo mimi nataka kuwaletea ndoto nzito na somo zito. Kuna wale ndugu zangu ambao wanakuwa wakilala wanaota wanapewa zawadi. Unaota wewe unapewa zawadi, nini maana yake? Na wewe unayeota hivyo nini ufanye baada ya kuwa umelala usingizini na ukaota kwamba wewe umeletewa zawadi? Sasa hapa itategemeana zawadi hiyo, je, ni zawadi nzuri ama zawadi mbaya, na namna ulivyoipokea, ulikuwa umeifurahia ama umechukia. Sasa tuchukulie kwa mfano, aliyekuletea zawadi hiyo alikuwa ni mwanamke, alafu wewe ni mwanaume. Tunakuambia kwa fasiri yake, manake ndoto hiyo inavyothibitisha na uthibitisho wake ni kwamba umepata mgeni mpya, umepata mgeni mpya katika maisha yako ambaye atakuwa ni msaada kwa upande wako, ama ni zawadi pendwa, ama ni zawadi pewa. Umepewa kitu kikubwa, manake huyo ni jini. Kama wewe utamuota aliyakuwa wewe umelala usingizini ni mwanaume na ukaota kwamba umepewa zawadi na mwanamke, basi ufahamu kwamba umepata zawadi ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kijini. Itakuwa ni zawadi gani hiyo? Na viumbe kama hawa huwa hawaleti zawadi zingine isipokuwa ima utaota unapewa pete, ama utaota kwamba wewe umepelekwa sehemu yenye madini, ama umepelekwa kwenye jumba lililojaa lililosheheni dhahabu ama oro. Basi ukiona namna hiyo, basi ujue wewe una bahati kubwa, unahitaji kuweza kuzingatia na unahitaji kuweza kufanya dua. Ufanye dua ili kile ulichokiona kiweze kukuletea matokeo mazuri kweli. Kuna watu wameota wamepelekwa ujinini, wakaonyeshwa pesa, wakaonyeshwa dhahabu, na waliniona wakafasiri, nikawafasiria ndoto hizo na kuwapa njia, na leo mwenendo wao ni mzuri. Mambo haya yana siri. Hakika kile unachokiona usingizini ukiwa umelala kina ujumbe kwako, kina ujumbe katika maisha yako. Ima ujumbe huo ukawa ni wa maonyo ama makatazo, ama ukawa ni ujumbe wa mafanikio. Sasa ndio maana tunasisitiza hakika uwe na benki ya ndoto zako, usizitupe, huwa unazihifadhi. Hiyo ni sehemu ya kumbukumbu, kwa sababu siku moja zitakulipa. Siku moja utapata ujira mkubwa kutokana na ndoto unazoziota, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuletea ujumbe, anazungumza na sisi kupitia ndoto. Kwa hiyo tusije tukaziacha ndoto, tusikate tamaa juu ya ndoto. Kama uelewi juu ya ndoto, basi uliza wale ambao wanafahamu waweze kufasiria ndoto zako. Ikiwa wewe ni mwanamke na umeota unapewa zawadi na mwanaume na zawadi hiyo ilikuwa ni nzuri kwako, basi fahamu fika kwamba umepata mwanaume wa kijini, umepata zawadi, umepata mfalme, umepata mtawala upande wako. Hivyo uweze kuniona kwa namba za simu ambazo zinapita katika skrini yako, ama ukaweza kuacha comment hapo kwa ndoto ambayo umeiota ya aina yoyote, basi sisi tutakusaidia kufasiri na kukupa njia sahihi na kuelekeza dua mujarabu na kuelekeza njia mujarabu ambazo utaweza kuzitumia Zikaweza kukuletea matokeo mazuri katika maisha yako. Kwa hiyo usiitupe ndoto yako, usizalau ndoto yako. Na kuna watu wameota wanapewa zawadi mbaya. Ikiwa wewe umeota kwamba wewe unapewa zawadi mbaya, basi jihadhari. Jihadhari, maana kinyume cha zawadi nzuri ni zawadi mbaya. Na hali halisi kabisa ukaota umepewa zawadi mbaya na mpaka unakuja kuamka umekasirishwa na ile zawadi, manake fahamu kwamba umepewa uchawi, umekabidhiwa uchawi ama umekabidhiwa jini mwenye sifa za kichawi aweze kukufundisha uchawi, aweze kukufundisha mabaya, mambo mabaya kwa ajili ya kuwazuru watu. Kwa hivyo pia unapaswa kuchukua tahadhari mapema kuepuka vitu vibaya kama hivyo visije vikakuletea madhara, vikaharibu maisha yako, vikawasumbua watu wengine, vikasababisha vifungo kwa watu wengine, vikasababisha mauti kwa watu wengine, kwa sababu zawadi mbaya hupelekea mauti. Zawadi mbaya hupelekea kifo, vifo. Manake umepokea zawadi wewe haukuipenda, manake unajulishwa kwamba hakika umefikiwa na uadui mkubwa katika maisha yako. Jitahadhari ndugu yangu. Basi ndoto yako usiitupe, hifadhi, nione Mwalimu Abdukarimu, nielezee ndoto yako, nitakufasiria na nitakusaidia hata kwa kukuletea dawa, kukufikishia dawa kokote kule uliko duniani. Msiache kuendelea kusubscribe, namba zitapita katika skrini. Matatizo yote tumesema kwamba tunasaidia watu kuweza kuwasaidia kunyosha njia zao za kimizimu, kunyosha njia zao za kimajini na kwa kufungua na kuwaelekeza njia mbalimbali za kuweza kupata mali kupitia majini. Hiyo inawezekana bila mashaka yote, usio na wasiwasi. Ni mimi Mwalimu Abdukarimu na ninawapenda, ndio maana siku zote naendelea kuwafikishia madarasa mazuri muweze kunufaika zaidi. Asanteni sana, niko dukani kwangu kwa wenye kuhitaji mahitaji ya aina mbalimbali, karibuni sana.